Guys, kuna huyu jamaa ambaye anakula watu, anakula binadamu yani, na ni story ambayo ni crazy sana because niko na CCTV ambayo inaonyesha matendo yake ya kiunyama. Sijui ni vampire, sijui ni mtu wa saitani ama ni nini, because mi kwa maisha yenye nimeishi, hizi ni vitu nimeishi kuona kwa horror movies, but kuona ati ni kitu inafanyika ni kiundo crazy. Na kuna watu ambao wanauliza kwa nini siweki screen ikiwa kubwa. Because hapa ni YouTube, kuna vitu huwekangi screen ikiwa kubwa. Na hii ni kitu hata mimi inaishangaza sana. Na inafanyika pale Ruiru karibu na prison. Ruiru karibu na prison. Na hapo ndipo CCTV footage iliweza kumchukulia. Siwezi weka picha zake because zingine zinakaa mbaya because ameuma watu 15 saa hii. Na hiyo CCTV inaonyesha venye anafanya hii mambo yake. Nataka tuingie kwa CCTV pause pause. Unaona venye anakimbiza na anaenda ni kama mtu hako normal, sijui ni bangi ama ni nini, anaenda akirimp. Tunaangalia kwa CCTV. Hii ni jana usiku. Unaona ameingia hiyo kakona akaenda akauma watu wawili. Hiyo kakona ameingia na wasee wakakimbia. Ni very contradicting. Very, very contradicting. Alafu tutamngojea atokelezee, atauma wasee wengine wawili bado. And this is the most disgusting video. Ona venye watu wanamuona wanapotea. Huyo jamaa ni mwenye ameumwa, huyo mwenye anapotea hapo on the screen. Huyo hao wote unaona wakikimbia ni because unaona huyu jamaa wa t-shirt ya white hajui anaenda kuumwa na huyu gadhee. Ngojea, ngojea mtu wangu. Tulia. Unaona? Sasa aanze kukimbia hapo kwa giza. Hapo CCTV inaenda kuishia. Alafu mtu wa nduthi akatokelezea akamulika. Wakati amemulika huyu jamaa kwanza ameposa akaenda kwa hiyo kwa kona. Alafu nduthi ilipopita akaangukia huyo jamaa akamwangukia. Sijui kama mnaona kwa hiyo video vizuri. So watu ambao wako Ruiru karibu na prison, usipite usiku. Kumeumwa watu 15 na wote, it is crazy. Hujui jamaa hata anakuambukiza nini. Sijui ni mtu wa Illuminati, sijui ni mtu wa witchcraft, sijui ni uchawi, sijui ni maneno gani. But this is the most craziest thing. Ona, afu anatembea ni kama hayuko balanced. Alafu anaishia. Alafu CCTV yetu inaishia hapo. This is the only case, na hii ni kesi ya jana, hii ndio tu imeweza kurekodiwa. Hizo kesi zingine hazijarekodiwa. Na huyu mtu anakula binadamu, kuumauma binadamu na mdomo. Kuna jamaa nimeonyeshwa picha yake venye aliumwa hii lips yote ikaanguka huku kote, akaumwa kote kukaanguka. Ni picha mbaya sana sana sana. Na huyu jamaa ni jamaa anafaa hata kupigwa risasi yangu because hatuwezi endelea kukaa na mavampire kwa hii nchi jamani. Kuna mtu amesema maybe hana akili mzuri. I don't think. Ni kama mtu ako possessed. Ni huyu ni kama mtu ako possessed. Na this is one video. Na hii video hata sijui venye itakuwa, sijui title ya hii video venye itakuwa because nikiweka title inaenda kufanya nini, naweza wekewa kibendera. Na nataka muone hii video. So itakuwa different. Wenye watawatchia Facebook na wenye watawatchia YouTube itakuwa tofauti sana. But huu ni jamaa ambaye anakula binadamu. Na ni kitu ambayo imekuwa ikifanyika. Na hii ni CCTV ya yesterday usiku on Saturday. Sasa hii we are recording on Saturday. Ni ya leo. Kukikuja kukua mchana. Sijui kama tunaelewana. Hii ameumana usiku.
Kulingana na hii CCTV inaonyesha, kwani saa 6 sinafaa kuwa nini Friday wewe? Ama saa 6 ni hii siku ingine? Mi sielewi ama kichwa yangu ni mbaya. Hey! Hey! Leo ni date 18. Yeah. Leo ni date 18. Leo wacha tuangalie. Yeah. Leo ni date 18. This is the most crazy thing nishawaiona. Mtu ambaye anakula watu. Man eater. Hey! Kuna place ukienda Mombasa on your way, kuna mahali inasemekananga watu walikuwa wanakuliwa. Na mi sikuwa iamini hiyo story. Saa mimi nimeionea kwa CCTV. Kuna part zingine siwezi post because inaonyeshana huyo jamaa akimwaga damu, so ni disgusting. Hatuwezi weka hizo parts. But ni jamaa ambaye anakula binadamu. Sijui kaa wewe ushaisikia kitu kaa hiyo. Wacha tuangalie hii video tena. Tuiangalie tena mosmos tu na nyinyi. Sijui mnaona? Aha. Wenye wanauliza the actual CCTV. The actual hata siwezi weka bado kwa account yangu. Labda niiweke Telegram. Because kuna places zingine ni mbaya. Kuna msee mwingine amesema atatutolea CCTV wa huko prison. Tuone venye itakuwa, but ni mbaya wa mtu wangu, ni mbaya. Hapa ni karibu na prison, huku ni Ruiru. According to the information yenye napatiwa, bado tuko Enugu and tunafuatilia hii story. But this particular guy mwenye anakula watu ako na checked shirt. Anatembea kama mtu ambaye ako kwa madawa. Yaani anatembea kama zombie fulani. Sijui alikuwa amekula unga, amekula nini, lakini hizi ni madawa anakula because huwezi enda ukiumauma binadamu kaa chips, kaa ni chips unakula. Na hii yote inafanyika usiku, sio mchana. Mchana kuko poa. Ikifika usiku giza ikiingia hivi, kukiingia kagiza kidogo, huyu jamaa anaanza kutokelezea. Ai! Watu ya Ruiru, sasa hapa kutakuwaje? Watu ya Ruiru, can you tell us what has been happening? Because hii inaonekana out of the 15, hawa wasee wote 15 wamepatikana. Hey! Hii ni mbaya. Wacha Shima Ingi anasema wengine mara the one with the white coat, mara the black, who is who now? The other one was looking on. Oi, that's a zombie. Okay. Ukitaka kujua ni nani anaumana, utamuona akitembea na utamuona bado akirudi. That's simple. Ukitaka kujua nani anaumana, anatembea na ni yeye bado anarudi. Huyo jamaa anatembea kaa kizombi, ni kaa anavuta kamguu somehow. Huyo ni yeye anaumana. Eh? Ati kuna mtu amesema, Shiro Ribon anasema watu wa Gitothua around Githunguri, Deep West na prison, there is a Nigerian man anakula watu. Kuna mwenye aliumwa mdomo saa hii ako KU referral. Huyo mwenye aliumwa mdomo na ako KU referral amepostiwa na Shukura, nimemwona. Mwingine aliumwa mkono na mwingine saa hii ni mama ameumwa breast. Kindly let's be vigilant, it is serious. Mwenye ako na picha za hawa victims please tuma hapa. Siwezi watumia, niko na hizo picha zote but siwezi watumia. Kuna information zingine ni mbaya, but you have to believe me because mi nimeiona. You have to believe me. See you in the next episode. Nikoru, nikoru, ni kubaya watu.